Ndugu zangu Waislamu, tunapozungumzia character ni lazima tutofautishe kati ya vitu vitatu. Kuna kitu kinaitwa reputation, Kiarabu wanasema sum'a, na kuna kitu kinaitwa personality au shakhsia, na kuna kitu kinaitwa character. Na mara nyingi huwa tunachanganya kati ya hivi vitu vitatu. Nini maana ya reputation? Reputation is what people thinking of us. Ni watu wanakuangaliaje wewe, wanakuzungumziaje wewe. Hiyo ndio reputation. Wengi wetu tunawekeza zaidi, tuna invest zaidi, tunatumia juhudi kubwa zaidi katika kutengeneza reputation zetu, muonekano wetu mbele ya watu wanasemaje. Hiyo inatugharimu sana, tunaishughulikia sana. Mfano mzuri wa kukaribisha maana, wanasiasa, sio wote, kama wako hapa wasije wakakasirika. Wanasiasa mtaji wao ni reputation, na ndio maana ikifika wakati wa uchaguzi utakuta mwanasiasa anapopita katika kampeni zake, akikuta mama akabeba mtoto, mlete mtoto, mlete, anamchukua, anambeba, anambusu, anapiga naye picha, anakaa naye, anambembeleza. Lakini huyu hajawahi kumbeba mtoto wake hata siku moja, wa kumzaa mwenyewe hajawahi kumbeba. Anatengeneza nini? Reputation. Bwana yule mtu wa family anajali watoto, angalia na mapenzi na nini, anatengeneza reputation. Hii ni aina ya kwanza ambayo wengi kweli miongoni mwetu tunaishughulikia kwa kiwango kikubwa sana. Nasemwaje na watu wengine, wananiangalia vipi? Tunatengeneza mazingira hayo. Character ni nini? Ambaye ndio mada yetu. Who we really are. Sisi ni kina nani? Wewe ni nani? Ndio character. Kila mtu hapa ndani ya ukumbi, ndugu zangu Waislamu, anajifahamu vizuri sana. Hiyo ndiyo character yako. Character yako ni wewe mwenyewe. Kila mmoja miongoni mwetu hapa anapokaa akajiangalia kwenye kioo hivi, yule anayemuona pale ndiyo character yake. Yule anayemuona pale ndiyo yeye, sio alivyovaa. Anajijua ndani ya nafsi yake. Najiangalia hivi, lakini huyu ninayemuona mbele yangu hapa ni jitu dhalim. Huyu ninayemuona mbele yangu ni mzinifu. Huyu ninayemuona mbele yangu hapa amekula mali za ndugu zake za mirathi zote amezila. Huyu ninayemuona ndani ya kioo hapa. Anapoweka kichwa chake kulala katika mto, anasema sasa hivi anayelala ni ibilisi. Watu nje wanamsifia sana, lakini yeye anajua sasa hivi anayelala hapa ni ibilisi na ni shetani mkubwa kwelikweli. Anajijua. Kila mmoja aliyomo katika ukumbi huu hana udhuru wa kutojifahamu. Kila mmoja anajielewa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika Qur'an, bali al-insan ala nafsihi basira, bali mwanadamu kwa nafsi yake tena ni basira, mwenye kuielewa kwa uelewa wa ndani kabisa. Walau alqa maadhira, hata kama atatoa nyudhuru, lakini anajua kabisa yeye ni mhusika wa kitu fulani.